Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ni kweli hii hali inatisha, lakini hukupaswa kufanya ulichotaka kukifanya. Kumbuka ule mdogo wako, ni bora ungetafuta suluhisho.
Mbadala? Mbadala gani huo? Aliyekuwa mtu tena ameshabadilika. Unafikiria atakapopita huko mtaani atawaua watu wangapi? Mimi nimefanya vile si kama simpendi ndugu yangu. Unafahamu fika. Chupa mimi ndio tunampenda sana. Chupa mimi ndio mdogo wangu wa pekee. Lakini sina namna. Anaweza akazuru watu wengi zaidi. Unadhani mimi itakuwaje sasa? Nafanya hivyo kwa ajili ya kuwanusuru watu wengine.
Najua, lakini ungeshirikisha hata uongozi basi. Labda wangemfungia ndani, wangeangalia kitu chochote cha kufanya, ila sio kufanya uliotaka kuyafanya.
Ni sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Basi tukamstiri yule mama pale, hata kwa kumfunika tu, kisha tuende kwa serikali za mtaa.
Sasa niuliza miaka yote tulikopo huko nyuma.
Au tupate kwa ameondoka nao.
Sijui, hiyo inawezekana pia. Ngoja mimi nikaangalie ndani kwanza. Naogopa.
Ndani hayupo. Lakini sikiza nikwambie kitu. Kutokuonekana kwa maiti hapa sio sababu ya sisi kuendelea kukaa. Ni vyema tu tukatoe taarifa kwa mwenyekiti. Mimi naogopa Chupa anaweza kawa watu wengi zaidi.
Kibuyu, kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu mwanangu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we.
Kuna nini? Mbona mnakimbia kimbia, mimi mnanichanganya, shida iko wapi? Unajua nyinyi msinichanganye. Muda sio mrefu je mimi nimekutana na Chupa anakimbia, damu zinamtoka puani. Alafu mimi namuita kama ndugu yangu labda nimsikize ana shida gani, hajataka kunisikiza wala kusimama. Sasa tatizo linakuwa ni nini mpaka mnakimbizana jamani, mnanichanganya?
Wewe umekutana na Chupa?
Nimekutana na Chupa anaelekea huku na damu zinamtoka puani.
Kwanza niseme una bahati. Tena una bahati kubwa sana. Chupa unayemuona ameshabadilika, sio binadamu wa kawaida kabisa. Masaa machache aliyopita ametoka kumuua mganga mkuu wa hichi kijiji.
We.
Hapo tuona na hizi mbio, tunaelekea kwa mwenyekiti tukatoe taarifa.
Hivyo basi na wewe uwe balozi wa hili swala. Kila utakayemuona huko njiani inabidi umwambie ili tujihadhari.
Mbona makubwa haya?
Tena makubwa hasa.
Sawa, basi kama ni hivyo mimi nitajaribu kuambia kila mtu basi tuwe makini na huyu Chupa. Maana kama aishakuwa mazito kama haya tutaanza kufa kama kuku.
Basi sawa. Aya, sisi tuwai kwa mwenyekiti kwa taarifa.
Haya.
Domzima nyumbani kibuyu we, siri kubwa ya kizani kibuyu we, kibuyu chetu kibuyu we, kibuyu cha mizizi.
Sasa mimi nitamfanya nini huyu? Mama yangu nilikuwa namtegemea ndo atanisaidia kumfufua siku ya tatu. Sasa mimi nitamuokoaje? Sijui hata nifanye nini mimi jamani.
Hapa ni wapi?
Hapa ndipo nilipokuhifadhi mimi na mamangu mdogo. Ulikunywa maji ya bwawa yenye sumu, kwa hiyo ulikufa.
Inawezekanaje mtu aliyekufa akarudi tena duniani? Hebu acha kuniongopea, kuwa mkweli, nini kinachoendelea?
Ulikunywa maji ya mtoni.
Nikwambile mwanangu
Hivi ndugu yangu.
Shwari.
Kama niambie.
Kama naona umeamua kujichimbia kijijini, mjini kwenda hutaki.
Mimi siwezi kwenda mjini, huko ndo kwetu, nimezaliwa hapa, nitafia hapa.
Aha. Haya bwana. Inaonekana hapa kijijini maji yamekuwa ni changamoto sana.
Ndugu yangu, hapa kuna changamoto ya maji kweli. Maji hamna.
Hawezi amini. Kila duka naloenda kwa ajili ya kununua maji naambiwa hakuna.
Mimi mwenyewe leo kama bahati, Tunu kaniletea maji ya kunywa.
Ah, basi kama imekuwa ni neema, kama uliletewa maji hapa na mimi na kiunge nifanyie utaratibu.
Hilo hamna shida.
Ah, naona mwanangu umegoma kabisa kuja mjini, umeamua kujificha kijijini. Sijui ndo tambiko.
Yana kitu eh?
Haya maji yana kitu, sikute mtu kaeka vitu vitu.
Sikute ubinti kaka vidawa dawa, unajua wanawake hawa.
Ah, sasa
Nimeshakumbuka. Ina maana Chupa atakuwa yupo kwenye hatari kubwa mno, kwa maana yeye ndo alionipa mimi maji. Inabidi tuwe kumsaidia.
Na huyo Chupa ndo amesababisha shida kubwa zaidi. Nilikutana na dada yake, alisema anamhitaji mamangu. Alipofika nyumbani akamwomba mama kwamba akamsaidia mdogo wake. Lakini tulipofika kwa kina Chupa, mama alipomsogelea tu Chupa, sijajua kilichoendelea ni kitu gani, lakini nahisi amemuumiza mama yangu. Na mpaka hivi ninavyoongea na wewe, sidhani kama mamangu atakuwa hai.
Hebu twende haraka mpaka kwa kina Chupa, tutajua nini cha kufanya.
Cha mizizi kibuyu we, kibuyu kibuyu we, nikwambile mwanangu kibuyu we, we kibuyu kibuyu, nikwambile mwanangu kibuyu we, domzima nyumba.
Karibuni.
Asante mwenyekiti.
Kuna vipi? Kuna shida?
Mwenyekiti, mdogo wangu amebadilika. Hata sijui amekuwa mtu wa design gani.
Mdogo wako amefanyaje? Mbona tunatishana?
Mdogo wangu amefika hatua anaua watu mwenyekiti.
Haya mama mambo mpaka lini? Kwa hiyo imekuwaje?
Mwenyekiti, mimi si chochote. Nilimkuta tu barazani akiwa anatoka na damu kwa kijiminyaminya hivi. Kila nikimwamsha mwenyekiti haamki.
Yuko wapi sasa hivi?
Amekimbia. Sijui amekimbilia wapi. Na hicho ndio kitu ambacho nakiogopa.
Amekimbia?
Ndio.
Itabidi nitume vijana wamkamate wamfunge kamba mama, manake hii ni hatari. Sasa sikilizeni. Hapa itabidi niwasiliane na bibi na Bijeu yule mganga wa kijiji afanye anachokiweza ili tutatue ili tatizo. Sasa sawa.
Mwenyekiti, Bijeu ndiye amekuwa maafa. Amemuua mbele ya macho yetu. Afu na mwili wake hauonekani.
Bibi Jeu amekufa. Jamani, mbona hivi? Hatari.
Mwenyekiti, naomba msaidie mdogo wangu. Mimi naogopa.
Mtatuma vijana wamfunge kamba sasa sawa eh? Alafu nimekumbuka kuna mganga mwingine anaitwa Mwenye Mkuu. Ngoja nitafute mawasiliano naye. Inawezekana akatusaidia sasa sawa eh? Msijali. No, naombeni mnaporudi fungeni milango. Sasa sawa. Asije akasababisha maafa mangine. Nendeni kuweni mama makini sasa sawa.
Asante mwenyekiti.
Nendeni. Mbona baba bala. Inawezekana nikakutana naye na mimi akanizuru. Ngoja nitetete nitembee na baba na panga. Atatata hatari. Baba balai. Kwa kweli.
Alikuwepo pale.
Alikuwepo pale wapi? Mbona hamna mtu pale?
Sijui, lakini mamangu alikuwepo pale chini.
Inavyoonekana huko hamna mtu yoyote.
Labda wanakijiji wamekuja kumchukua, maana kwa yale aliyokuwa mamangu sijui kama atakuwa amepona.
Una uhakika?
Kwa hiyo yale yote ambayo mimi nayapitia, magumu yote yanayonikuta mimi, bado ukaona haitoshi Kibuyu, ukaamua kumleta bwanangu tena nyumbani kwetu eh?
Mimi kilichonileta hapa wala sio mapenzi. Kilichonileta hapa nimekuja kuchukua mwili wa mama yangu.
Sijui ulipo, sijui chochote kuhusu mama yako. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kumwangalia, sijamkuta, sijui kaenda wapi, sio kayayuka kichawi, mimi sijui.
Unasemaje wewe?
Hujanisikia au?
Yaani unatuita sisi wachawi?
Ndio.
Kati ya nyie na sisi nani mchawi?
Nyinyi ndio wachawi.